Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana.
Tulizungumzia kuhusu utimilifu wa nyakati za Bwana na tukasema kwamba kulingana na neno la Mungu kuna set times ama kuna appointed time ya Mungu kwa kila jambo ama kila kitu kufanyika. Na tukakubaliana kwamba kulingana na neno la Mungu kwamba utimilifu wa nyakati za Bwana sharti utimie ili mambo yaweze kufanyika kulingana na mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu hayawezi kutimia kama nyakati zake hazijafika. Hivyo ndivyo tuliposoma. Na somo la siku ya leo ningelitaka kulijenga kutoka katika hilo funzo ambalo tulikuwa nalo. Na niliona ni vyema nilipozungumziwa kuhusu jambo hili nisome ama niseme jambo hili pamoja nanyi, kwa sababu tumemaliza maombi juzi tu. Tumemaliza maombi juzi, tulikuwa na prayer and fasting for 21 days. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maombi yale tulikuwa na maombi ambayo tulikuwa tunafanya ni kwa ajili ya kanisa na ni kwa ajili ya mambo yanayohusu ibada na mambo yanayohusu kuendelea katika huduma hii. Lakini pia tulikuwa na mahubiri ya kibinafsi, maombi ya kibinafsi. Tulikuwa na maombi ya kibinafsi. Kila mtu alikuwa na tajio, alikuwa na tarajio yake ama alikuwa na ombi lake ambalo alileta kwa Mungu. Kwa hivyo ingawaje tulikuwa tunaomba pia kuhusu kanisa, tulikuwa tunaomba pia kuhusu maisha yetu binafsi, maisha ya kifamilia na maisha yanao tuweka kulingana na dhimu yetu ya mwaka huu ya advancement. Kwa hivyo kila mtu anatazamio kwamba hatokuwa katika level ambayo amekuwa miaka yote ile. Kila mtu ana wazo nzuri kuhusu maisha yake. Everyone has an aspiration. Kila mtu ako na ndoto kwamba maisha yake yatabadilika, na hakuna mtu huwa anaota kwamba maisha yake yatabadilika yakirudi nyuma, kwa sababu mabadiliko yanaweza kuwa to the worse ama to the better. Lakini mtu wa imani na anayeamini Mungu huwa anaamini kwamba hatua ya kusonga mbele itakuwa ya kumfanya hawe mwema zaidi katika mambo yote maishani, whether ni kifamilia, whether ni kifedha, whether ni kikazi. Tunapozidi kimiaka kuishi, huwa tunatamanio kwamba Mungu atatufanya tuwe better ama atatufanya tuwe wema zaidi katika mambo yote maishani mwetu. Sidhani kuna Mkristo ambaye anatumaini kwamba mambo yake yatakuwa mabaya kuliko yalivyokuwa miaka hiyo ingine. Sidhani. Na ningestaajabu sana kupata kuna mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tumaini ya kila mwana kuokoka ama mwenye kuokoka kujua kwamba hatua yake ya kuendelea mbele siku ya kesho itakuwa ya kumfanya hawe mwema zaidi ama aweze kuwa na improvement katika aspect zote za maisha yake. Na hata wale hawajaokoka, hata wale hawajaamini Mungu, bado kule nje ukisikia tunapovuka mwaka wanasema naamini Mungu ama ninaamini mwaka huu ndio mwaka wangu. Hata wale hawaamini, maana wanaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko yalivyokuwa. Because sisi huwa tunaishi katika imani. Wale wameokoka, wale hawajaokoka wanaishi katika imani yao kule kwamba mambo yatakuwa mazuri pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningelitaka kuongea kuhusu inavyokuwa baada ya kuomba na inavyopasa kuwa. Maana kila mtu anapoomba, when we pray, tunakuwa na expectation ama tunakuwa tuna tarajio kutoka kwa Mungu kwamba ametenda. Actually, tunapomaliza maombi tunaamini kwamba Mungu ametenda kulingana na mapenzi yake na kulingana na azimio ya mioyo yetu. Maana ametuahidi kwamba kama tutabisha atafungua, tutakapoomba atatupea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwenye kuomba kwa imani huwa anaamini kwamba Mungu yeye ametenda, kwa sababu neno lake limetupea ile inaitwa promise.
Imetuahidi kwamba tunapoomba tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa aliyeomba maombi ambayo tumemaliza ama maombi mengine yoyote kwa Mungu aishie, anaamini kwamba Mungu ametenda na anazidi sasa kungoja kuona utimilifu wa nyakati za Mungu katika ombi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuongea kitu kinaitwa waiting ama kungoja. Na sitaki kuongea tu kuhusu kungoja peke yake. Nataka kuongea kuhusu the cost of waiting ama gharama ya kungoja. Kwa sababu nyakati nyingi wakati tunamaliza kuomba inabidi tungoje. Kuna wakati tunaomba tukiwa katika maombi tunaona Mungu ametenda tukiendelea, but wakati ule mwingi huwa inabidi tungoje. Na kungoja ni mojawapo ya kanuni ambazo zipo katika mwenye kuamini, maana kungojea ni mojawapo ya hali za Mungu ama za kiungu katika wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Nao kungoja kuna gharama yake. Maana katika kuamini kupata chochote kutoka kwa Mungu kuna gharama, na mojawapo ya gharama za mwisho mwisho kabla hujapata inaitwa kungojea. Bwana Yesu asifiwe. So there is a cost in waiting. Na wakati mwingi wa Kristo tunapomaliza kuomba, wengi ungoja wakafa moyo. Wanasahau kwamba walikuwa wameomba na wakaamini Mungu ametenda. Hakuna kitu chema huja bila gharama. Kwa hivyo unapongoja kuna gharama ya kulipa ili ukaweza kukipata, kwa sababu kungoja sio rahisi. Nataka kusema hivi, there is a price tag or there is a cost on everything that is worth something. Chochote ambacho kina value ama ni cha maana kina gharama yake imewekwa. Hata ukienda pale supermarket utarealize kwamba vitu vimewekwa price tag kulingana na gharama yake ama kulingana na thawabu, na value yake. Unaweza kuta kwamba shati zinauzwa lakini hazijawekwa bei the same kwa sababu hazijatengenezwa na kampuni moja, hazijatengenezwa na material moja. Kwa hivyo value inawekwa kulingana na mwenye kukiunda na kimeundwa na nini na kina dhamani gani, kwa sababu dhamani inawekwa na chochote ambacho kimehusika kutengeneza hicho chombo ama hicho kifaa. Kwa hivyo utakuta kwamba kitu kinafanana, ama ni shati ama ni rinda ama ni kiatu. Na kiatu, uzuri wa kiatu ni kuvaa, lakini viatu vyote haviuzwi kwa bei moja, kwa sababu material sio moja, kampuni sio moja. Na ukiangalia zaidi utakuta kwamba hata uweza wa hicho kiatu kuishi si moja. Kuna viatu unaweza kununua ikimaliza miezi 2 kimeisha. Kuna viatu unaweza nunua ukae nacho miaka yote. Kwa hivyo kwa kitu chochote ambacho kiko na dhamani lazima kuna gharama, ama there is a price tag or there is a cost on it. Na huwa naamini kwamba Wakristo huwa hatuombi vitu hazina dhamana katika maisha yetu. Maana sisi tunatamani kupata kitu ambacho kina dhamana na kitatusaidia, kitatupropel kuendelea mbele. Kwa sababu wakati tuna expect kuwa na divine advancement katika mwaka huu, tunaamini kwamba tuta advance to the better. So tutakuwa watu wenye dhamana kuliko vile tulivyokuwa. Na hapo lazima kuwe na gharama kupata kitu ambacho kina dhamana. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is a price tag or a cost on everything that is worth something. The price tag of any blessing or divine manifestation is called the wait. Maana baada ya kuomba, tunapongoja divine manifestation ama tunapongoja baraka za Mungu ambazo tuliomba, ama tunapongoja kitendeke tulichoitisha, kuna gharama inaitwa kungojea, na huwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ningelitaka kusoma kitabu cha 2 Peter Chapter 3 verses 9 inasema kwamba kwa Kiswahili, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hili neno linaongelelea kuhusu kama wengine inaongelea kuhusu kurudi kwa Bwana kwa ajili ya kanisa, ukiangalia kwa undani. Lakini inasema kwamba kama wengine wanavyodhani. Ni mara mingi sana nimeenda kuhubiri, wakati unaenda missions, unaenda kuhubiria mtu anawauliza, huyu Mungu tuliambiwa atarudi, mbona hata leo hajarudi? Mababu zetu walikuwa tunaambiwa atarudi, mbona hajarudi kukujia kanisa? Na huo mstari una address hiyo kwamba Mungu hakawii, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Yaani Mungu anataka wote ambao wamewekwa wakfu ni kwa ajili ya kutubu ili wakaweze kupata ufalme wa mbingu waweze kufikiwa. Lakini jambo langu usiangalie hapo. Naangalia kipengele cha kwanza cha mstari huo kinachosema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia. Hapo ndipo niko. Na hiyo inanipea kuelewa karakta ya Mungu katika njia ya kipekee kwamba ndiyo utangoja, lakini yeye hakawii kama wengine wanavyodhania. Kama kuna jambo ambalo nimelearn kwa ugumu sana maishani mwangu ni kungojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa Mkristo, niliokoka nikiwa kijana mdogo, ningetaka kukwambia kitu kidogo kunihusu, na nilikuwa na azimio zangu maishani mwangu. Wakati nilikuwa nasoma nikiwa high school, kwa sababu nilikuwa nasoma pale kwa village, nilikuwa nimepromise baba yangu kwamba mimi ingawaje kale ka shule nasoma pale kako na challenges za kupeleka watu university, mimi naamini Mungu nitakuja kwenda, nitakuja kuqualify niende campus. Lakini nataka kuambia kwamba wakati nilipomaliza mtihani wa KCSE na nikaenda nyumbani, mama yangu aliniuliza mtihani ilikuwa namna gani? Na tulikuwa tumeomba na nilikuwa nimeamini kwamba mimi nimepita mtihani. Na sikuamini tu, nilipokuwa nafanya mtihani nilikuwa najua ni nini nimepita na ni nini nimekuwa na challenge. So I knew. Nikaambia mama yangu mimi niko sure kwamba nimepita. Lakini nilikuwa na hofu zangu. Kuna subject moja nilikuwa mzuri sana, inaitwa history. Nikamwambia mama yangu mimi naogopa sana hao watu wanaangalia mtihani, hawatadhani nilikopi mtihani ya history, because siamini kwamba nilikosa kitu. Siamini. Nikamwambia kuna mitihani najua hiyo nimepita na kuna ingine nilikuwa na challenges, lakini nikifanya average naona nitapita. Na unajua wakati wetu, kwa wale ambao wanasoma kwa sasa, wakati Matiang'i amekuja na Magoha amekuja, wakati wetu haungeenda university kama huna B+ during my time. So it was not easy. So now let me tell you what happened. Mimi nimeamini na nimeomba Mungu na matokeo yamekuja. Matokeo yetu hayakuwa yanakuja baada ya mwezi moja. Tulikuwa tukimaliza Novemba, inakuja kule February. Kule tarehe 24 hapo. So kuna kungoja hapa, uko na hizo tension. Imagine miezi mbili na kitu umewekwa tu unangojea result. Hata ukuli Christmas ya mtu ambaye alikuwa amefanya mtihani wakati huo haikuanga na raha sana. Because of tension, una count masiku zinakaribia. Ikifika pale 20th February, unakuta ni kama hata upati usingizi because hujui kutaenda namna gani. Wakati mwingine tunapoomba Mungu tunakuwa sure kwamba nimesikia Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa uko sure, uko na confirmation ndani yako kwamba Mungu ametenda. Lakini kile ambacho umeomba hakijafika, inabidi ungoje. Actually, katika mambo ya kungojea sio swali kwamba tutangoja ama hatutangoja. Swali ni tutangojea namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kungoja itabidi tumngojee Bwana. Na nitakwambia kwa sababu gani.
Mtihani ulipotoka February 24th, miaka mingi iliyopita, nilienda shule tukakuta tumepita mzuri, but I was not satisfied. Kwa sababu nilienda nikakuta grade yangu nimepata B constant na kuna subject moja nimeanguka ambayo nilijua siwezi kuanguka. Unajua mimi nilikuwa nimeomba, nilikuwa nimesoma na nilikuwa sure. Kuna subjects unajua kuna kitu unakuanga convicted na kuna kitu umefanya unajua this one I have done well. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua nimeomba Mungu na nimesikia vizuri. Nimeomba Mungu na nimesikia vizuri kwamba nimepata. Me I knew. I knew that subject I could not fail. I was so sure. So wakati tulipewa wengine wakifurahi, mwalimu mmoja akaniuliza, mbona bwana ufurahi? Nikamwambia kwa sababu hii subject inaitwa agriculture, naona nimeanguka na mimi niliacha nimepata A. Akaniuliza uko serious? Nikamwambia ita mwalimu wangu anajua. Akakuja. Mwalimu akaniambia, akauliza kwa nini, nikamwambia mimi mwalimu, see, I don't understand how nilianguka. Akasema yes, this was my best subject. This was my best student in that subject. There is no way. There is no way. Nikauliza mwalimu utafanya nini? Nikaambiwa kuna kitu inaitwa remarking ya mtihani. I had a lot of confidence. I applied for remarking of that paper because I was so sure I got it. Na wakati huo remarking ilikuwa inafanywa, unangoja results mpaka July. Wakati wengine wanangojea kwenda September university. And let me tell you, I was so sure. I paid the money and my father, napenda baba yangu, baba yangu ni wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu hata kama hakuwa na uwezo mwingi, huyo mzee hako na imani, na nashukuru Mungu, I have borrowed a lot from him. Baba yangu aliambia principal, hiyo barua hata haitatumwa, mimi nitaenda mitihani house Nairobi, najua mahali iko, nitapeleka, because he had confidence in me. And he went there. After waiting, sasa nikaongezwa tension nyingine ya kungojea miezi ingine mpaka July. But I thank God because I had an A in that paper. When the results came, I qualified to go to the university. Now let me show you where the trick was. Having prayed, if I did not have confidence in what I did and my prayer, I would not have qualified to go to the university because I had a B constant, 64, without those marks. Ningekatwa. So unaona, mpango wa shetani ulikuwa anikate hata baada ya kufanya kazi na baada ya kuamini na kujua kwamba nimepata, ningekatwa na cut off point during that time. I would not have qualified. But I was sure of what I did. Sometimes it's good to be sure of what you are praying for and what you are waiting. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And I had challenges because of that issue, but I thank God because He gave me to trust in Him and He gave me to work hard and to believe. When the results came, I had an A in that subject. And it propelled me to B plus. And I went to the university. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time, when we pray, we have to wait. Even when God speaks, He speaks and gives you a confirmation, but that one does not mean that you are going to get it now. Because wakati ule mwingine tulisema kwamba utimilifu wa nyakati za Mungu sharti utimie ili haki, ili mapenzi yake yatimie kulingana na ili mapenzi yake yatimie. Mambo yote maishani mwako lazima yafanyike kulingana na mapenzi ya Mungu, sababu ako na sababu zake kwa ajili yako na kwa ajili ya ufalme wake. Tuliposoma wakati ule mwingine, tulisoma Galatians chapter 4 verse 5 ambayo ilikuwa inatuambia kuhusu the appointed time and the perfect time of God. That perfect time of God applies, ina apply katika chochote unachofanya ama chochote unachoomba kutoka kwa Mungu. Maana chochote unachoomba kutoka kwa Mungu, unachoitisha, kina wakati wake wa kutimia kulingana na mapenzi ya Mungu na nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kungojea, na kungojea sio rahisi. Nilikuwa nasoma nikaona kwamba Kiebrania the word wait means entwine. Kuentwine ni kama wakati kamba zimefunganishwa. Kuna kamba zingine zinakuwa kamba moja lakini imeundwa na kamba nyingi. Sio kama mnajua hizo kamba. Kuna kamba ambazo they are very strong Ambazo ni kamba moja lakini imeundwa na kamba nyingi ambazo ziko twined together, si ndio? So ukianza kufungua hiyo kamba unakuta iko na a lot of threads ambazo zimefanya kamba moja. So waiting in Hebrew means untwining ama kufunguanisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba when we are praying and we are waiting, God is working. He is untwining ili mambo yaweze kukaa vizuri. Anafunguanisha maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utakapopata unachokipata, ukipate kikiwa vile kinastahili kuwa na kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wakati nilikuwa na nataka kuongea hivi kwa sababu ya vijana, wakati kwa natafuta mke, mimi nilikuwa sure. Mimi napenda kuwa sure na kile nataka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa sure wakati nilienda kwa Karo kumwambia kwamba ni yeye nataka kuoa. Mimi I was sure. But unfortunately she was not sure. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni mzuri kujua kwamba as we are waiting, God is working. Bwana Yesu asifiwe. As we are waiting, God is working. So you need to be vigilant. Unastahili kuwa makini sana na uwe macho sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unachokingoja wewe unaweza kuwa tayari. For example, vile nasema kwamba me I was sure, I was ready. Me I was ready. But you see, wakati mwingine kile ambacho umeomba hakiko tayari, lakini wewe uko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima hii mambo yote iende sambamba. Lazima kile unachoomba kiwe tayari, nawe uwe tayari ili uweze kukipata. Wakati mwingine tumeomba Mungu hatubariki na mambo fulani ama hatufanyie mambo fulani, lakini unajua wewe uko tayari kupokea. Moyo wako uko tayari, umetengenezwa. Mungu amekutayarisha, wewe uko tayari, lakini ambacho unakingojea hakiko tayari. That was my situation. Mimi I was ready when I was waiting for my wife to say yes. I was very ready. And I was thinking like she's wasting a lot of time. Kwa nini huyu Mungu ambaye ameongea yeye hajaongelesha yeye? But unfortunately or fortunately for her, what I was waiting for was not yet ready. But I was ready. So sometimes God is working to make sure kile ambacho umeomba kinakuwa tayari kwa ajili yako, lakini wewe uko tayari. Kwa hivyo, kwa sababu uko tayari, itabidi ungoje kile ambacho unangoja kiwe tayari, because Mungu hawezi kukupa kikiwa hakiko tayari. Ili Mungu akitayarishe kiweze kuingiana. Unapoangalia maisha ya watu kama Joseph. Joseph, wacha hata kwanza nianze na Abraham, ndiye baba yao. Abraham aliahidiwa na Mungu akaconfirm kwamba utapata mtoto. Na ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe amesema utapata mtoto. Na unajua wengine ungeambiwa ukipata mtoto unaanza kujitayarisha, unadhani next year. But the gentleman had to wait for how many years? 25. Alikuwa 75, alipata mtoto akiwa, na Mungu amesema. Imagine. Yaani Mungu amekuja amekwambia wewe nitakupea mtoto na utakuwa baba ya mataifa, na amemaliza. But Abraham had to wait for 25 years na Mungu ashasema. Waiting is not easy. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unastahili kuwa tayari kuambia moyo wako hata baada ya kuomba, unastahili kungoja. Kwa sababu kuna maombi hata uliomba huko kitambo ambayo hata sasa hayajatimia. Na wengi wamesahau, wamekufa moyo, wameinua mikono, wamesema hata mimi nimerealize I cannot become what I wanted to become. No, do not give up. Actually, the worst mistake that you can do is to waste the waiting. Mistake ile kubwa unaweza kufanya katika maisha ya Mkristo ni kuharibu ama kuharibu that opportunity ya kuwait, because it's very important. Because the Lord may be, nilikuwa nimekuambia kwamba kile unangoja kinaweza kuwa tayari, but it can be vice versa. You may not be ready. Actually, what you are waiting for may be very ready. But you yourself, unaweza kuwa wewe uko tayari na Mungu anajua wewe unadhani uko tayari, unashangaa kwa nini baraka imekaa. Mungu anajua hauko tayari, anakupa time because anaendelea kukutengeneza ili uingiane na kile ambacho kiko tayari already. Na Mungu anaweka Ana make sure you are not ready, okay, you have to wait so that I make you ready for the blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo unastahili kujua baraka inaweza kuwa haiko tayari na wewe uko tayari, ama wewe hauko tayari, baraka iko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Abraham bwana. Mungu amesema yeye mwenyewe, lakini anangoja. Unajua unaweza ngoja mistake huko katikati. Actually after 15 years naona then Mungu alikuja akaconfirm tena kwamba bado ule mtoto niliahidi atakuja. Lakini unajua Sara alikuwa amefanya maneno. Unajua wakati mwingine wakati unangoja, you can do mistakes in life and they can be grievous. Zinaweza kuwa mistakes ziko costly sana. Unajua Sara alikuwa anadhani, na mimi nikiingia katika mawazo ya Sara naona alifikiria, okay, ni nani aliyoahidiwa mtoto? Si ni Abraham. Kwa hivyo akaona okay, so kama ni Abraham aliahidiwa mtoto, si anaweza pata mtoto? Unaona? So unaona lazima ukuwe mwangalifu. Lazima ukuwe mwangalifu na utake kuomba Mungu akupe specifics of what you are waiting for. So God had to come and confirm that the child will come na anakupitia kutika kwa Sara. Sara ni yeye mama ya mtoto. Kwa hivyo wakati mwingine unaona baraka imekuja na unaiona, lakini inakuweza kuwa hiyo sio hiyo njia. Do you know why we need to wait patiently and trust upon God? Because the way and the means to that blessing, it's God's. Yaani njia na harakati za kukupeleka huko ni za Mungu. Unaona? Huyu mtoto anaitwa Ishmael, haikuwa njia ya Mungu, lakini alikuwa mtoto. Kwa hivyo tunastahili kukua makini sana wakati tunangoja after kuomba, kwa sababu njia haistahili kuwa yako. Kuna shortcuts. You can bribe your way in this country to get what you want. You can use shortcuts to get what you want. But let me tell you, you need to ask yourself, okay, was that the way God wanted that blessing to come? So you must be vigilant. Lazima ukue macho sana, kwa sababu kuna shortcuts za kupata hiyo baraka kupitia njia yako, lakini njia ya Mungu ipo. Means and the way of God to that blessing are intact. You must be aware of them. So you must remain vigilant. Lazima ukae macho sana. Abraham akapata mtoto anaitwa Ibrahimu kwa njia yake, sio njia ya Mungu. Mungu akarudi akaconfirm kwamba bado Sara ndiye mama ya mtoto, na akangoja miaka ingine 10 after hiyo confirmation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kungoja sio rahisi. Wakati nilikuwa nakwambia hiyo story ya mke wangu, mimi ilifika mahali nikaenda Thika kwa prayer center, nikienda nyumbani Kitui. Nikaenda nikamwambia Mungu, nimeshukuru Bwana kwa sababu huyu naona hakuwa wangu, ilikuwa maneno yangu. Mungu nisamee, nipe direction. Nikamwambia Mungu, mimi nadhani nilitumia maneno yangu. Mungu nisamee. Siku tatu nikaomba na nikafast kuambia Mungu asante, nimeachana na hiyo maneno. Because probably nilikuwa nadhani atakuja kwa njia yangu. Kumbe njia ya Mungu ilikuwepo. Wakati nilimaliza hiyo maombi nilirealize kwamba I was doing the wrong thing. And I had to be cool and wait. And no sooner had I waited than Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa hivyo sometimes katika kungojea kuna challenges mingi sana, ambapo umengoja muujiza wako, umengoja kazi yako ifike level fulani, umengoja kazi fulani, umengoja mchumba, unataka kuoa, amekataa kukuja, kwa sababu hiyo njia haiendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Daudi alianointiwa na akaambiwa umechaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Hiyo mambo ya Abraham nimekwambia iko Genesis 21 mstari wa 5. Ukiangalia 1 Samuel 16, hiyo kifungu inaeleza kuhusu David. David anaanointiwa na Samuel anatumwa, anaambiwa wewe ni mfalme wa Israeli. Ndio una expect ukianointiwa uanze kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kuambia kwamba haikuwa rahisi. David had to wait for 15 years. Ukisoma 1 Samuel 16 na kuendelea, utaona hiyo story ya David, what happened. Actually, to some extent alikuwa harassed sana na Saul, akasumbuliwa sana. Wakati mwingine ilibidi aende ajifiche kwa caves asiuawe akitafutwa. Na ashakuwa anointed na God has confirmed through his prophet that he is the next king. Na he knows. Unajua hakuna kitu kibaya kama kujua hati mimi ndio nani na bado hujakuwa. You know, unajua mimi ni mfalme na bado hujakuwa miaka 1, 2, 3, 15. Wakati mwingine ilibidi ajifiche kule kwa desert na kwa caves. Unakumbuka kwamba alikuwa anaishi on the run. He had to fight many battles before he became the king. And God has said, you have been anointed. Because nikiangalia mzuri maisha ya David, he was not ready. God was ready and he gave him, but he had to prepare him to be ready. He had to fight, he had to hide, he had to be harassed, he had to be, so that aweze kukua mfalme anayeelewa. And he had to learn to depend on God through that tribulation. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zingine Mungu ashakubariki, ashakupa kile ambacho umeomba, umefunga miezi, umefunga siku 15, umefunga siku 21, lakini Mungu ameshaachilia, lakini anataka kutayarisha wewe ili uweze kuingiana na ile baraka ili apate utukufu mwisho wa mambo. Maana katika hiyo baraka kuna utimilifu wa nyakati zake. There is an appointed time for every blessing in your life. Bwana Yesu asifiwe. And it has to come through the way of God, not your way. So we need to learn to wait. We have no choice. Angalia Jacob, Genesis 29:11. Jacob had to wait for the right wife for 14 years. It's not easy. It's not easy. Joseph had to wait for 13 years. Actually, one of the most traumatizing waits was experienced by Joseph. Imagine, Joseph had a dream and it was a revelation that he is going to be a great man above the brothers. Na unajua wakati mwingine kama kijana anaweza kuwa alikuwa anadhani katika nchi ile walikuwa wanaishi na baba yake Yakobo atakuja kuwa rule over them pale. Imagine uko na ndoto, it has a confirmation, you know what God is going to do in your life and you are certain that is going to happen. Then all of a sudden mandugu zako wanakuuza, unapelekwa another continent inaitwa Africa, Egypt. Na hiyo isitoshe, huko Egypt unawekwa jela na bado dream yako bado iko na unajua, you know who you are and you know what you have been given to become. Na uko pale, nataka kuimagine wakati Joseph ako pale ndani ya prison na anajua yeye ni nani. Wakati mwingine ni ngumu kungoja. Na unajua uliahidiwa, na unajua kama katika mawazo ya mwanadamu unajua kwamba unadhania kwamba unastahili kuwaongoza kule wako. The brothers ambao walikuwa wameambiwa kwamba atakuja kuwa mkuu kuliko wao wako Asia, yeye hako Africa. And the dream has come true because the Lord has said. But you are in another continent in jail. You're not even a free man. And you still carry the dream and you still carry the aspirations. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaambie ndugu zangu, usikufe moyo kwa hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa katika situation ile uko sahi, it's the worst in your life. Never give up on your dreams. Never give up on your expectation, on everything that you have prayed. Bwana Yesu asifiwe. Doesn't matter what the situation is. God is still working as you wait. Bwana Yesu asifiwe sana. God is still working as you wait. Mungu anafanya kazi unapongojea. Maana lazima nyakati zake zitimie kulingana na mapenzi yake. It doesn't matter the way. If it is his way, let it be. If it is his means, let it be. Mimi nipo kungoja utimilifu wa nyakati za Bwana maishani mwangu, wakati wake utimie, ili mapenzi yake ionekane, nami nipate azimio ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Joseph had to go through hell, a lot of issues in his life. But God had shown him whom he was to become. Na unajua pia pale jela Mungu anaendelea kufanya kazi. Na kwa sababu nyakati lazima zitimie. Me I was imagining if unajua Joseph had to be in the right place, which is jail. Actually, wakati mwingine wakati tunapitia taabu nyingi maishani na tunamwomba Mungu, watu wanaweza kukosa kutuelewa. Imagine kuna mtu alikuwa nina try to imagine if there is someone who knew the dream that was with Joseph. Na alikuwa anajua ako jela. What was that person thinking? And sometimes wakati mwingine watu wanajua tunaomba, wanajua tunaombanga, wanajua huwa sisi tuna fast, lakini wao wanaona wanaendelea better than us, wanaona situation yetu tumefungwa, tuko kama jela, our life is not moving, mambo haifanyiki, umeomba hiyo kazi haikuji, umeona unachelewa, unadhani mambo inaendelea vibaya, na watu wanashangaa, kwani huyo Mungu wako unaabudu yeye ataongea siku gani? Lakini wanasahau kwamba Mungu bado anafanya kazi, anaendelea ku make sure timing zake zinaingiana na preparation yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Joseph had to be in the right place, which was jail, ili ndoto itimie kwa mfalme, ili aweze kuinterpret. Maana Mungu alimpeleka pale akaweze kuinterpret ile ndoto za kwanza za wale wafanyikazi, ili ikajulikane baadaye kwamba anaweza wakati utakapofika, ili aweze kuinterpret. And you see, unapoangalia vile Biblia inaongea kuhusu hiyo maneno ya Yusufu, there was a time that God had prepared and predestined kwamba kutakuja kuwa na mavuno na kutakuja kuwa na njaa kuu Egypt. Na ilistahili kwamba Joseph agonjee ili akuje kuwa mkuu ama prime minister katika nchi ile, aweze kusuluhisha ile sababu na atimize ndoto yake wakati unaofaa. So he had to be safe and he has to be somewhere. So sometimes mambo hayaendi vile tunavyotaka kwa sababu Mungu anafanya kazi vile tusivyotaka ama vile tulivyodhania. Biblia imesema hapo mahali nimesoma kwamba ati nimesema hivi, inasema Second Peter chapter 3 verse 9, Bwana akawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia. Unajua sisi tunadhani Mungu amekaa, tunaanza kuomba ile maombi fani ya why me God, eh? Kwa nini Mungu, mbona umekaa mbali na mimi kama Daudi? Tunasahau kwamba yeye akawii kama tunavyodhania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya kazi. Tuendelee kutumainia. Chochote uliomba usibanduke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata miaka ikifika 10 hapa zaidi, usibanduke, kaa hapo. Endelea kuamini kwamba Mungu bado anafanya kazi na atakuja. Maana kama ulisikia confirmation and with a peace of heart in your prayer and you had a confirmation that God is done it, let me tell you, he did it. He is coming. Bwana Yesu asifiwe. Anangoja akuprepare ama anangoja aprepare ile kitu ili iweze kuingiana kulingana na mapenzi yake ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumesema kwamba when you are working, when you are waiting, God is working. Be vigilant. It may be ready, but you are not ready. You may be ready, it may not be ready. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba the worst you can do is to waste the waiting. Ubaya ambao unaweza kujifanyia wewe mwenyewe, Mkristo mwenzangu, ni kuharibu kule kungojea kwako. Maana lazima ukuwe tayari na ikuwe wakati wake Bwana anavyotaka. Nataka nisome Romans chapter 12 verses 12. Nasema kwamba kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Inasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Waibrania 10 36. Hebrews 10:36 inasema, maana mnahitaji subiri ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnastahili subiri ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Wakati wa kungoja, tafadhali fanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kungoja, fanya mapenzi ya Mungu ili ukaweze kupata ile ahadi. Wengi wamekufa moyo, wamesema hata huyu Mungu amekaa, unaanza mambo yako, unakosa thawabu yake, maana ilikuwa katika matayarisho, maana njia zako sio njia za Mungu. Biblia inatuambia katika Waebrania 10:36 kwamba lakini no 10, yes 36 inasema maana mnahitaji subiri ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Unastahili kufanya nini wakati unangoja? Nataka kusema na nataka kutahadharisha kwamba usiwache kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 18 mstari wa kwanza inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala mwasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tumeomba Mungu na jambo limekawia, tafadhali tunastahili kujua kwamba hatustahili kukata tamaa, maana tunastahili kuendelea kumwomba Mungu siku zote, maana sisi ni watu wa subira. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wa kungojea, maana tunajua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Unajua sababu moja ya kungojea ni kwamba tunamjua Mungu. Kama unamjua Mungu wako vizuri, vile anafanya kazi, hautakuwa na shaka kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema hivi, kama unamjua Mungu wako vizuri, maana Mungu wetu ni mwaminifu na anasema anachopeana ahadi atatimiza. At the back of your mind, kama unajua kwamba Mungu wetu anachoahidi anatimiza, kwa nini basi unakata tamaa hata kama haijakuja? Inamaanisha huyo Mungu wako unashaka naye. Huyo Mungu unayemwomba kuna kitu, kuna jambo fulani kumuhusu ambacho bado hujakitambua. Maana kama unamuelewa Mungu kwamba yeye ni mwaminifu na ameahidi na atatimiza, kwa nini wewe unakufa moyo? Inamaanisha unapokufa moyo kuna some characteristics of our God that you do not understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba wenye kukufa moyo kwanza mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja lakini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, wenye kufa moyo nawaambia hivi kwamba kwanza nyinyi endeni mkamjue Mungu wenu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwanza enda umjue Mungu wako, maana yeye amesema kwamba mnapobisha nitafungua, mtakapoomba nitapeana, mnapoitana nitaitika. Na yeye ni mwaminifu, anatii neno lake kuliko jina lake mpaka likaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama tumemwomba na tunajua kwamba tunapoomba atapeana, kwa nini basi tunakufa moyo? Inamaanisha hatujamjua Mungu. Inamaanisha kwanza tuende fasting ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze tujue Mungu tunaye deal na yeye ni wa namna gani kabla hatujamuomba. Maana tunapomuomba kabla hatujamjua yeye, tutaweza kuvumilia, tutaweza kumvumilia, maana yeye ni Mungu wa hali fulani. Kwa hivyo unahitaji kwanza kumjua Mungu vizuri kabla hujaenda kwake kuomba. Maana usipomjua vizuri utafanya kinyume na mapenzi yake. Maana yeye anasema anaahidi na atatenda, na anasema yeye hakawii kama tunavyofikiria. Anasema wakati unaofaa atakuja, hakawii kama tunavyofikiria. Kwa hivyo umjue kwanza Mungu ili uende ukamuombe. Kama umjui Mungu, tafadhali usimuombe, maana utaumia moyo. Maana utajua kwamba yeye anangoja, anataka ungojee, na anataka kwamba wewe akutayarishe, anapotayarisha kila anachokupa ili utimilifu wa nyakati zake ukawe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kumjua Mungu ni vyema, ni vizuri sana. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wale wanadhani kwamba mambo yako yameharibika, waambie Bwana Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Waambie kwamba Mungu bado anafanya kazi. As I wait, God is busy working. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes, Mungu anaendelea kufanya kazi tunapongojea, maana yeye ni mwaminifu. Haleluya. Isaya 64 verse 4. Isaya 64. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho alikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wacha nisome kwa Kiingereza. Inasema namna gani? Inasema, for since the beginning of the world men have not heard nor perceived by the ear, neither hath the eye seen, O God, beside thee, what he has prepared for him that waited for him. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba ati tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye. Yaani kila unachongoja ni so unique, kwa sababu hatujakijua, hatujakisikia. It's very unique. It's a new thing. It's a good thing. So you have no reason not to wait. So when you pray, please wait if it has not come. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kuwa na pupa, wacha kuwa mtu wa haraka haraka zako. Unastahili kujua kwamba tunaenda kwa mizani ya Mungu, tunaenda kwa staili za Mungu, hatuendi kwa staili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa imani ni mtu ambaye ako na patience, ni mtu wa kungojua, kujua Mungu wetu atatimiza. When we know that our God is going to do it and we know what he has promised us is coming, we have no reason not to wait. And we have no reason not to have faith in him as we wait. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, so we need to continue praying and trusting upon the God that is bringing what we have prayed for and is going to be faithful, for he is faithful. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nataka kukutia moyo ndugu na dada zangu. Tulipoomba Mungu alitenda. Tukae ndani ya imani na kwa amani, maana Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikuvunje moyo mtu yeyote kwa sababu ya hali yako ya kisasa. Asikudhalilishe mtu yeyote kwa sababu ya hali yako ya kisasa. Tafadhali kuwa na amani na imani ndani ya Mungu. Kwa hivyo omba siku zote, mungojee Mungu. Neno la Mungu linatuambia. Kuna kitu cha mwisho nitakachosema. As we wait for the Lord, tufanye chochote tunaweza kufanya. Do the best that you can. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikuwe mwenye kuomba na wewe umeretreat, umeenda kurelax. Ungojee Bwana afanye kitu. We must be vigilant and do everything that is within our means that we are enabled by God to do. Angalia maisha ya Joseph. He never stopped doing what he was able to do, even when he was in prison. Bwana Yesu asifiwe sana. He knew that he can interpret dreams. And when they had a dream, he did what he was able to do in the worst situation of his life. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ako jela, it was the worst. But he did what he was able to do. Yani chochote alichoweza kufanyishwa, alichowezeshwa na Mungu kufanya hata wakati wake kuwa chini sana akiwa jela, alifanya kabisa to the best. Tafadhali, in whatever situation you are, in whatever situation life has put you in, do to your best whatever God enables you to do. Because you never know from whatever you are doing at the time of your lowest. Chochote unachofanya wakati uko chini sana, huwezi jua kwamba ndiyo njia Mungu anayotumia kukupeleka katika ile baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yusufu alipofanya hivyo, maneno ya kuinterpret ndoto yake ilitoka nje ya jela na ikamfanya mfalme ajue, akasema aletwe afanye interpretation. Just imagine that he knew that he was able to interpret. Na akasema okay, waliweka jela hawa wa Misri, hawa wa Afrika hawa. Sasa wacha hizo ndoto zao ziwamalize. Unasema maisha imekuwa ngumu, mimi I'm not willing to do anything. Wacha maisha isonge mbele.
Unaacha kufanya chochote unaweza kufanya. Joseph knew that he had an opportunity to do what God has invested in him at his lowest. Wakati wake wa magumu, wakati wake wa kuwa chini, alijua kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie rafiki yako uko na uwezo wa kufanya kitu, hata kama mambo hayaendi mzuri. Uko na uwezo wa kufanya kitu. Yes. Kwa hivyo chochote Mungu ambaye amekupa kuweza kufanya, tafadhali fanya. Haleluya. Kwa wakati mambo inaonekana kwamba haiendi mzuri, tafadhali fanya chochote Mungu amekuwezesha kufanya. Kwa sababu you never know kama hicho unachokifanya kwa wakati wako wa mabaya ama wakati wako wa magumu ndicho kitakacho kupush kutoka katika hiyo hali kupeleka katika hali ambayo Mungu ameahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akafanya to the best na akafanya interpretation ya ndoto to the best, na ikafanyika vile vile alivyosema, na ikajulikana kwamba hapa kuna mtu aliye na kipawa cha kufanya jambo fulani. Hakukujulikana kwamba mfalme atatiwa ndoto na Mungu ili Yusufu atoke jela. Na hakukujulikana kwamba katika huko kutoa ndoto ndiko kulistahili kumtoa kumpeleka katika ile azimio ambayo alikuwa nayo ya kuota kwamba atakuwa mkuu wa watu wengi. Hakujua kwamba kupelekwa Egypt atakuwa mfalme Egypt, hatakuwa mfalme Asia. Kwa hivyo wakati mwingine maisha inakusukuma katika magumu, wewe una try unang'ang'ana nayo, unataka kutoka. And you're using your abilities and your shortcuts to make your life better than it ought to be. So if your life is supposed to be to the worst, please allow it to be. Unajua Joseph alikuanga na opportunity. Unajua hivyo? Joseph had an opportunity. Wakati mke ya Potiphar alikuwa anataka kukamata yeye, he had an opportunity to use a shortcut to become someone important in the house of Potiphar. Unaona, Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amepata sponsor kulingana na lugha ya siku ya leo. And he had an opportunity to be better na kukaa huko kwa hiyo nyumba bila kufanya kazi. But he knew that he had been called for a divine purpose and he had to remain holy as he waits. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako, remain holy as you wait. Uwe mtakatifu unapongoja. Yes. Alikuwa na shortcut mzuri sana. Angepitia hapo katikati yao na akuwe hata yeye ndiye mwenye kusema. Potiphar hata akikuja, yeye ndiye mwenye kusema kule, kwa sababu mama ashamweka box. Kwa amepata sponsor. Unajua kuna wakati mwingine umengoja, temptations zingine zinakuwa zingine ngumu kidogo. Yaani umengojea Mungu na unajua wewe ni nani. Alafu sponsor anakuambia wewe namna gani? Mbona unatumia njia mrefu, kijana mdogo, and you are very handsome. Eh? Si ni kazi unataka? Kuja nikuonyeshe. Kuna njia shortcut, kazi utapata. Vijana tafadhali muwe waangalifu. Muwe waangalifu sana. Kama umekuwa unangojea muujiza wa Bwana, tafadhali ngojea muujiza wa Bwana ukuje kwa njia zake. Usitumie shortcut, kwa sababu hizo shortcuts zitakutoa katika njia ya Bwana. Zikikutoa katika njia ya Bwana, tafadhali utaumia. Maana ile ndoto yako utaipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mngojee Bwana, wachana na shortcuts. Even when the opportunities are coming out, we know you are handsome, tunajua wewe umeumbwa mzuri, tunajua wewe unapendeza, lakini tafadhali ngojea Bwana akupatie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msichana, tunajua umeumbwa mzuri, tunajua wewe unapendeza, tunajua uko na opportunities. We know the opportunities are there for you to cross, badala ya kupita hiyo njia mrefu. Tunajua opportunity uko nazo, lakini tafadhali kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya kazi ambayo ameweka ndani yako, uwe mvumilivu, fuata njia za Bwana mpaka utimize ndoto na azimio ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. The shortcuts are there, but let me tell you, the devil is still working. As the Lord is working, as you wait, the devil is still working. You should never forget that. Unajua Biblia inasema kwamba shetani huja kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huja kama malaika ya nuru. Atakuja akikaa kama hii ndio hiyo njia. Kwa kweli nimengoja sana. So as God is working, as you wait, the devil is still working. So be cautious, be vigilant. Mungu atusaidie sana. Kungojea Mungu baada ya maombi sio rahisi. Lakini nataka kuambia neema ipo, Mungu yupo, Roho yupo. Kama Roho anazungumza ndani yako na anakwambia kijana, Unajua kuna hiyo sauti inakwambianga, yes, hii njia ni tamu sana, hii njia ni nzuri sana. Kuna kitu inakwambia. Kuna kitu inakwambia. Hakuna Mkristo anafanya makosa bila kujulishwa. Mimi najua hivyo. Hakuna. Na unang'ang'ana, unasukumana na hiyo jambo, unasukumana na hiyo jambo, unajua yes, Mungu nimengoja, nimekuwa nikiomba gari, gari ndio hii, opportunity ndio hii. Lakini kuna kitu inakwambia ndani yako, tafadhali, tafadhali, hii sio mzuri. Tafadhali. Ukisikia hiyo sauti jua ni Roho Mtakatifu anasema tafadhali ngojea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ndani kunasemwa kwamba kuna conflict, wewe ukisikia kuna conflict, because God is not an author of confusion. Wewe ukisikia huko ndani kuna confusion, unaona na nje, wewe ukiwa na hiyo maswali, the moment you have no peace in your heart, na uko na hiyo maswali ya kujiuliza kwamba hii njia ni kweli ama katika situations zingine maishani mwetu, ili tuweze kutimiza malengo ya Mungu maishani mwetu, inabidi tujinasue kujinasua. Unaona hii kitu ni tamu, enyewe hii kitu ni nzuri, enyewe hii ni opportunity. But there is that conflict, there is that peace in your heart. Haipatikani. Kuna sauti inashinda ikikwambia hata usiku ukilala, unasikia kitu inakusumbua, inakwambia lakini, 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 tafadhali kimbia, toka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ahadi yako utaikosa. Haleluya. Utapikishwa, utapitishwa, utapitishwa, lakini utakosa ahadi yako. Mungu atusaidie sana tunapongoja. Maana kungoja si rahisi. Haleluya. These are times when people are not patient. Actually tunaishi nyakati ngumu sana. Wakati watu they don't care. Wanasema kama kuna opportunity, why should I? Nimesikia my youth wakisema if there is an opportunity, why should I waste it? But that is not for those who believe. Because for us who believe, the plan of God is so perfect that we have to wait for it. Yaani mpango wa Mungu na ahadi zake ni perfect sana mpaka lazima tungoje. Mungu atusaidie sana. Atusaidie sana na atupe amani ndani ya kumngojea. Tunasema asante. Mungu akupe neema na akupe uwezo wa kungoja.